Baada ya uharibifu wa mali kushuhudiwa wakati wa maandamano siku ya Jumanne katika kaunti ya Machakos, muungano wa wanabodaboda umejitokeza na kukashifu uhuni ulioshuhudiwa wakati wa maandamano hayo.
Sisi wote ni mahasla. Sisi tunateseka hapa, tunachukua loan, tunanunua pikipiki na watu wanakuja kutuchomea pikipiki yetu.
Baadhi ya wafanyabiashara wanapoendelea kukadiria hasara kubwa baada ya biashara zao kuharibiwa katika eneo la Mlolongo, wahudumu wa bodaboda walivamiwa huku pikipiki mbili zikiteketezwa moto. Muungano huo sasa ukiwataka maafisa wa polisi kufanya juu chini kuona kwamba wahalifu hao wametiwa mbaroni na kukumbana na mkono mrefu wa sheria.
Tunataka tuambie OCS wa Mlolongo akae na sisi, atusaidie vijana wetu wenye wameharibu pikipiki, washikwe, wapelekwe kotini na wakompensate mali yenye imeharibika.
Tunasema sisi hatutaki wanasiasa kuingililia sekta yetu. Sisi tunawapigianga kura bila condition. Hatutaki wanasiasa kuingililia watu wa bodaboda.
Baadhi ya waathirika wa uhalifu huo wakisimulia jinsi walivyonyanyaswa na wahalifu hao wakiwa mahala pao pa kazi.
Jana ilikuwa mwendo wa saa 11 nikapata customer kwenda upande Syokimau. Kucha kufika pale service line hapa nikapata na chama kuandamana. So kanisimamisha nikiona customer kaniambia, "Shuka. Si tunaandamana yao na pepa. Wewe ni nani?" So kanishukisha, akachukua pikipiki yangu kaweka kwa moto akawakisha.
Katika kaunti ya Embu, mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji amepinga matukio ya uharibifu wa mali yaliyotokea katika kaunti hiyo, akisema maandamano hayo yanazidi kuleta uharibifu kwa Wakenya.
Wewe hata kama unaandamana, upatane na mama mboga uibe vitu zake, wewe uende uvunje duka ya mtu uibe soda, wewe umefilisisha huyo mtu kuliko vile ile tax ilikuwa imewekwa ingefilisisha yeye.
Inadaiwa kuwa wafanyabiashara mjini Embu wanakadiria hasara kubwa baada ya biashara zao kuharibiwa na waandamanaji. Mwenyekiti wa muungano wa KNCCI tawi la Embu, Mugo Mate, akisema maandamano hayo sasa yanalemaza ukuaji wa uchumi wa kaunti hiyo.
Going to call the business community for a meeting ili tuweze hata sisi kujua vile tutajihami kutokana na watu ambao wamepungukiwa na akili. When the Gen Zs na hawa millennial wanafanya maandamano ya kutupigania haki zetu, kuna wale nao wanataka kutunyang'anya haki.
Masisami, Undugu TV.